Mchezo wa marudiano wa hatua ya pili ya mtoano kuelekea kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kati ya Club Africain dhidi ya Young Africans umemalizika na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Aziz Ki dakika ya 79. Itakumbukwa mechi ya kwanza ya hatua ya kwanza ya kufuzu katika hatua hii ya makundi ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika nchi ya Tanzania jijini Dar es Salaam, na mchezo huo kumalizika kwa sare ya bila kufungana. So kufuatia ushindi huu wa Yanga siku ya leo wa bao 1-0 unaifanya Yanga kuingia katika hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho la Afrika, au sio bwana? So kufuatia hatua hii ya kufuzu, baadhi ya public figure wametoa yale ya moyoni na kuelezea hisia zao juu ya kufurahishwa na matokeo haya ambayo kuna baadhi ya watu hawakuyategemea, lakini pia kuna baadhi ya watu waliyategemea, ukilinganisha na baadhi ya wachambuzi ambao tayari walikuwa wameshindwa kuipa Yanga opportunity ya kushinda ugenini, wakifuatilia historia ya Yanga ikiwa ugenini, ikionyesha kwamba Yanga imekuwa ikipoteza mechi nyingi sana. So Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa Yanga Africa. By the way, bado ni msemaji kwa sababu hakuna taarifa zozote zilizosema kwamba sio msemaji wa Yanga, ingawaje anahudumu katika kutumikia kifungo chake cha miaka 2 kutokana na adhabu aliyopewa na TFF, au sio bwana? So Haji Sunday Manara ameandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba siku ya Ijumaa watasogea pale katika uwanja wa Julius Nyerere Airport, kwa maana ya uwanja wa ndege, kuwapokea mashujaa hao timu ya wananchi Yanga ambao watawasili siku ya Ijumaa katika jiji la Dar es Salaam. So Haji pamoja na public figure wengine kwa maana mastaa wamewaomba wananchi kuhudhuria katika kuwapokea klabu hiyo pendwa ya wananchi katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere siku ya Ijumaa. Na hizo ndio updates ambazo leo Tanzania inasimama baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ushindi huo kuwapeleka Yanga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la Afrika, au sio bwana? Endelea kutune on na utufuate katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bongo Digital TV, lakini pia ukurasa wangu wa Instagram wa Voice of Siraji underscore, and now I'm out.